Uwe nayo. Lazima uwe na nguvu. Nguvu inapozungumzwa nguvu katika paji za Roho Mtakatifu, sio nguvu za kimwili, sio nguvu za kula chakula unapata nguvu. Ni nguvu za rohoni, nguvu za kiroho. Unapokuwa na nguvu za rohoni, ndipo pale Roho Mtakatifu na yeye anakuwa na wewe, kwa sababu yeye ndiyo anayekupa nguvu, yeye ndiyo anayekupa shauri, yeye ndiyo anayekupa elimu, yeye ndiyo anayekupa akili, yeye ndiyo anayekupa hekima. Neno la Mungu linasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, MTAKENI Bwana na nguvu zake. MTAKENI Bwana na nguvu zake. Usimtake Bwana yeye kama yeye. Ukimtaka Bwana kama yeye, auto.